Upandaji wa miti katika maeneo ya fukwe za bahari na nchi kavu itasaidia nchi kuepukana na kuvamiwa na bahari pamoja na mafuriko. Hayo yameelezwa na mkufunzi wa mabadiliko ya tabia nchi ndugu Ali Juma Machano wakati akitoa elimu kwa wananchi juu ya swala zima la mabadiliko ya tabia nchi akishirikiana na Yono Action Mark huko Amani kwa Wazee wilaya Mjini Unguja.
Katika kulinda mabadiliko ya tabia nchi, basi ni muhimu sana kufanya mambo yafuatayo. La kwanza, tunahimizwa sote na kauli mbiu yetu ya mjini kwamba ni mji wa rangi ya kijani wenye kupendeza ambao hauna uchafu. Hiyo ndio kauli mbiu yetu. Waingereza wanasema greenery our city and safety cleaning environment, kwa maana mji wa rangi ya kijani na masuala mazima ya mji wa kupendeza. Sasa tunaulinda vipi mji wetu, visiwa vyetu, ili visipoteze ile hadhi yake, kwa sababu siku hadi siku vinaliwa na nini, vinavamiwa na bahari. Nini cha kufanya? La kwanza, tunahitajika tupande mwani kwenye kina kikubwa kile cha bahari katika maeneo ya mbali kidogo, katika bahari yetu mwani ule. Lakini la pili, tupande mikoko, tupande mikoko wala tusikate. La tatu, tupande mivinje. La nne, tupande minazi. La tano, tupande mikungu katika pekopeko zote, fukwe zote katika maeneo yetu yanayotuzunguka. Lakini kwa upande wa juu huku tunahitajika tupande miti wala tusikate. Hilo ndio suluhisho ambalo. Lakini la sita ni kuweka kuta ambazo zenye kuzuia yale maji, kuta zenye slope. Yote hiyo ni lengo na madhumuni kulinda nchi yetu isivamiwe na visiwa, isivamiwe na bahari ili kuepusha mafuriko. Ndugu yangu anasaidia pale. Sasa basi ni kwamba hizo ni mbinu za kisayansi, marine science, hiyo tuichukue.
Kwa upande wake, afisa misitu Zanzibar Abdalla Ali Sharifu amewataka wananchi kushirikiana katika kurudisha Zanzibar kuwa ya kijani na kuepukana na matumizi ya kimazoea ambayo wananchi hutumia.
Tuambie, ukataji wa miti ni athari kwetu sisi kwa sababu joto linakuwa kali, lakini pia kupiga mkaa vile vile ni athari kwetu sisi, na ndio maana viongozi wakaja na njia tofauti ya kuweza kutufanya tutumie vitu vingine mbadala, ukiachia mkaa au ukiachia kuni. Sasa hivi tunaona katika majimbo tofauti wanapewa mitungi ya gesi. Kwa nini wanapewa mitungi ya gesi? Kwa sababu hii inaonekana athari imekuwa kubwa katika dunia. Tuache kutumia mkaa, tuache kutumia kuni ili turejeshe nchi au turejeshe dunia kuwa katika hali bora zaidi.
Naye katibu wa sheha wa shehia ya Kwazee ndugu Musa Nahoda Haji ametoa shukrani kwa maofisa mazingira kwa kuamua kuwapa elimu ya mazingira na amewataka wawe na mwendelezo wa kutoa elimu hiyo.
Na mimi kwanza nashukuru sana wenzetu watu wa mazingira kuja hapa katika shehia yetu hii ya Kwazee kuwakushana wananchi kuja kuelezwa nini athari ya mazingira. Na wengi sana tulikuwa hatujui athari ya mazingira, lakini elimu ya leo tuliopata hapa tunashukuru sana kuweza kujua athari ya mazingira, nchi yetu inakwenda vipi na tufanye vipi. Wataalamu wetu wote wametuambia nini athari ya mazingira, na ukatizama kweli athari ya mazingira katika nchi yetu ya Tanzania imekuwa kubwa sana. Bahari inapanda juu, maji taka ya kwenda baharini, kwa hivyo inaweza kusababisha hata viumbe vya baharini kuweza kupotea kutokana na maji yetu ya huku kwenye mitaa kwenda baharini. Kwa hiyo kwanza tunashukuru sana kupata elimu hiyo, na sisi kama tulofika hapa katika kikao chetu hichi au katika hadhara yetu sisi tutakuwa ni walimu kwa wengine wote kueleza nini athari ya mazingira, tukae vipi katika kulikabili swala hili la athari ya mazingira. Mimi nashukuru sana na tunakuombeni muzidi kuendelea, kwa sababu wengi sana hatujui nini athari ya mazingira. Tunafikiri labda athari ya mazingira ni kukata miti, lakini kuna mambo kibao yanawezekana kuwa ni athari ya mazingira kama tulivyoelezwa na wataalamu wetu kutoka ofisi ya mazingira.
Ali Haji Abdallah, ASAM Online TV.